Yakiwa yamesalia masaa machache kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa ambao unaenda kukutanisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na kikosi cha MC Alger kutoka Algeria. Kwa maana kwamba kwa sasa Dar es Salaam Young Africans wameshafika huko na kwa ajili ya kujiandaa moja kwa moja mchezo ambao utaanza majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ambao utachezwa katika uwanja wa 5 July 1962 Stadium. Na kuelekea kwenye mchezo huo, basi wadau wa soka kutoka Mwanza kwa upande wa mtaa wa Swea wameweza kuzungumza mengi, wakitoa hisia zao pamoja na kuelezea ni kitu gani wanakiona katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Je, ni kitu gani ambacho wataenda kufuata? Basi nimeweza kuwafuata wadau wa soka na hapa nimekutana na mdau mmoja ambaye yeye amevaa kabisa uzi wa Dar es Salaam Young Africans. Bana, habari yako?
Bwana ni salama kabisa, habari ya uzima.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Frank Mbogela.
Naitwa Frank Mbogala. Unyama mwingi naona, kikosi kabisa umevaa na jezi kuashiria kwamba mambo yamekaa vizuri kwa upande wako.
Unyama mwingi mwanangu. Ya, leo Yanga tunashinda, tunampiga mtu magoli mengi sana.
Sawa, pengine kwako wewe unahisi kwamba mchezo utaenda kuwaje, kwa maana kwamba tunaangalia Dar es Salaam Young Africans anaenda kukutana na MC Alger ambayo kwa sasa yeye anaonekana yuko bora. Pengine unaweza kusema mchezo utakuwaje kwa upande wako?
Kiujumla mchezo utakuwa ni mgumu, au utakuwa rahisi sana kwa sababu Young Africa nikikumbuka kwa mara ya mwisho na MC Alger amefungwa goli 4-0. Wakati yeye alikuwa amefunga goli moja nyumbani, lakini alipigwa goli 4. Kwa hiyo leo Young Africa anaenda kujizatiti, kujipima, imekuja alifungweje. Kwa hiyo anaenda kulipa kisasi, piga magoli naye at least 4 yatafika, na kwa kuwa mimi ni mshabiki kindakindaki na imani kabisa huo mchezo utafika, utakuwa vizuri kutokana na kocha mpya, anaweza akafanya mambo mazuri kabisa.
Sawa, pengine tukija kuzungumzia Dar es Salaam Young Africans ametoka kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Pengine unaweza kusema huo mchezo unaweza kuwa ni chachu ya kukwamisha maendeleo ya Dar es Salaam Young Africans katika kufanya vizuri kwa mchezo wa leo?
Kupoteza mchezo wa kwanza si maana kwamba naweza kupoteza mchezo wa leo, hapana. Mchezo wa kwanza tumejifunza makosa ambayo tumeweza kuyapata katika ule mchezo, tukaweza kunanili kupoteza mchezo, lakini huu wa leo na imani hii tunaweza kujifunza kitu na kocha atakuwa kuna kitu amekiona, kwa sababu kocha ni kwa mara ya kwanza ameshaingia katika hii michuano. Kwa hiyo unaona kuna namna anaweza akaionyesha ili mashabiki wake tumwamini.
Neno la hisia kwa upande wako kama shabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Kiukweli mimi ni mshabiki wa Yanga, naipenda sana Young Africa. Kwa hiyo naiombea timu yangu iweze kufuzu na kupata matokeo mazuri.
Anasema kwamba anaiombea timu yake iweze kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Lakini katika tembea tembea tena nikakutana na shabiki mwingine, sijua ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans au ni mdau tu wa kawaida wa soka ambaye yeye anaweza kuwa. Habari yako kwanza?
Kwema kwema.
Unaitwa nani kwanza ndugu yangu?
Naitwa Renatus Mugisha.
Inatus Mgisha.
Ndio.
Ya, mtoto wa Mgisha. Pengine amekuja kusema Dar es Salaam Young Africans leo anaenda kukutana na MC Alger. Mchezo utakuwaje kwa upande wako kama shabiki ama mdau wa soka?
Mchezo utakuwa mgumu always, maana MC Alger wako kwao and Young Africans wanaenda ugenini, afu wale ni Waarabu, kwa hiyo automatically tu mechi itakuwa ni tough, ukizingatia hao wako nyumbani and Yanga pia wana kocha mpya, bado wana struggle kuadapt ule mfumo, kuadapt na mazingira pia ni mageni. Kwa hiyo itakuwa mechi fulani ngumu sana, na priority kubwa ni kwa MC Alger either kushinda, though mpira una matokeo mengi, Yanga pia anaweza kushinda, ila nawapa advantage sana MC Alger kwa sababu wako kwao, mazingira ya kwao, and kocha wao ni yule yule ambaye wako nao muda kidogo ukilinganisha na Young Africans.
Young Africans ametoka kupoteza mchezo wake wa kwanza katika klabu bingwa.
Ndio.
Haiwezi kuwa ni kama ngao ama inaweza kuwa kama sumu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans katika kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Kuwa na sumu, kuwa na nini haimaanishi ndio watu wanaweza kuwa na spirit ya kushinda, ila je, wameadapt ule mfumo ambao kocha anawafundisha? Unajua ni muda mfupi sana ambao kocha huyo anao. Kwa hiyo though inaweza ikachochea, sikatai kuwa itachochea, lakini itasimama pale pale kwa mechi itakuwa ni ngumu.
Dar es Salaam Young Africans mwishoni kabisa anaenda kuwakilisha vyema Tanzania ama ni kule kule kwa kwamba anaenda kupoteza tena pointi zake tatu kwa mara nyingine tena?
Na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tuiombee Yanga ishinde, japo ni mechi ngumu, kwa kuwa ni timu yetu ya nchi inawakilisha ligi ya mabingwa. Tuiombee ishinde, ila ni mechi ngumu sana sana.
Ni mechi ngumu, ndo maneno yake anamahitimisha nayo, lakini katika kutembea tembea tena nimeweza kukutana kwa kwamba ukiangalia bado anaendelea na shughuli nyingi ama mbalimbali. Nimekutana na mdau mwingine wa soka ambaye yeye anaenda kuzungumzia kwa pamoja kuhusiana na mchezo wa leo Dar es Salaam Africa anaenda kucheza. Pengine wewe kama mdau wa soka, sijua ni shabiki gani kwanza, ni timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Okay, kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Johnson Jackson Jeremia.
Kama mnyama unatazamia kwamba mtani wako anaenda kucheza leo, kwaona kwamba anaenda kufanyaje kwenye mchezo leo?
Huu mchezo wa leo ni mgumu na ninaamini watasambaa vibaya sana. Leo watasambazwa vibaya sana, mchezo ni mgumu.
Kwa maana kwamba ubaya utarudi ama utapotea.
Ubaya umerejea, ubaya ubwela, wanagongeka kule.
Wanaweka ngapi labda?
Wakipona pona sana 3-1. Kama mwanzo walivyopigwa na Belouizdad. 3-0, 3-1.
Kwa maana kwamba wanaenda unaweza kusema kwa maneno yenu ya wa mashabiki wa Simba, huenda taifa likaenda kuaibika kwa siku leo.
Ni kawaida yao. Ni kawaida yao kuaibisha.
Bana anasema wataenda kuaibika, lakini tuachane na swala zima. Tuangalia Dar es Salaam African ana kocha mpya, pengine kutokana na kocha mpya iweze kuwa ni chachu ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Tukiachana na hayo yote,
Sidhani kama kwenye mpira tunahitaji mambo ya uchachu. Kwenye mpira una njia zake. Kwa hiyo kama uliweza kumfukuza kocha aliyekuwa na unbeaten, kocha mzuri aliyekuwa na mafanikio mwanzoni aliyofikisha robo finali, wanaleta kocha ambaye timu aliyotoka yenyewe ilikuwa inaburuza mkia, ndio wanamleta kwa, unadhani atafanya nini?
mimi sina maneno ya kuzungumza, au ndo wadau wa soka akizungumza kutoka Swea kwamba Dar es Salaam African huenda mambo yataenda kuwa mabaya kwa upande wako ama kwa upande mwingine, lakini nikizidi kutembea nazidi kuona wadau wengine wa soka wakizidi kuonekana, kwa maana kwamba namkuta mdau mwingine wa soka bana, habari yako?
Yes. Ah, salama salama.
Kama kaa nyama mwingi.
Mnyama. Mnyama.
Kwanza timu gani? Maana naona una wewe mnyama au sio?
Mimi ni mnyama, mimi ni mnyama. Nina mwanangu mnyama. Ah.
Tunakuja kuangalia Dar es Salaam African anaenda kucheza leo, pengine tunaweza kusema mchezo kuwa aina gani kwa upande wako?
Mimi ninavyohisi sasa hivi kwa sababu Yanga Africa wamefungwa. Wamefungwa mechi iliyopita. Hii mechi watakuwa sana wamekamia. Kwa hiyo inabidi cha kufanya tu hapa, yeye na kocha wao, wachezaji watulie, warelax, wajue matokeo, mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushindwa na sare. Kwa hiyo wakitulia kwa jinsi ya spirit ya upambanaji na morali walionayo sasa hizi kwa ajili ya kupoteza mechi iliyopita, nahisi watashinda. Japo mimi ni mnyama, lakini kwa spirit walivyo Yanga sasa hizi wana morali sana. Japo watu wengi wanaona wamepotea nini, lakini wana morali, watashinda.
Neno moja tu kwa wawakilishi wa nchi wanaoenda kucheza leo Dar es Salaam African.
Wapambane sana, sio washabiki, sisi tupo kwa ajili ya wananchi, sio mnyama peke yake, bidi mshabiki. Wakifanya vizuri, taifa itakuwa itaheshimika. Hivyo tu mwanangu.
Kwa hiyo hela ya mama inaenda kuchukuliwa kwa mara nyingine, ama Dar es Salaam African msimu huu watatoka na hela?
Hela mama, wasiangalie sana hela mama, ila hata wakipata goli moja wazuie ile hilo wapate hela mama kidogo, ila wakitaka kushinda mengi inaweza katokea la kutokea likafanya mama baki likarudishwa, ila wakipata moja cha mzigo ni kushikilia ushindi, sio goli la mama.
Kushikilia ushindi wala sio goli la mama, ndo maneno yao ambao wamesema mashabiki wa soka. Na hapa ni katika mtaa wa Swea, kwa maana kwamba ni kituo maarufu kabisa ama ni sehemu ama kijiwe maarufu ambayo kiko katika mtaa wa Swea. Ni wadau wa soka wamezungumza baada ya mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwa Dar es Salaam Africans dhidi ya MC Alger ambao utachezwa majira ya saa 4 kamili katika uwanja wa 5 Julai 1962, kwa maana kwamba stadium. Watu wengi wanatazamia mengi, lakini mimi sina cha kusema, ni usemi wao kama wao walivyosema bana. Naitwa David Dickson, ukipenda niite kocha wa viungo wa SAUTDIGITAL. Endelea kufollow pamoja na kulike akaunti zetu. Asante na kwaheri.